Express.
Haya bwana, twende kwenye siasa kidogo. Katibu mwenezi wa CCM Taifa CPA Amos Makalla amekitaka chama cha upinzani nchini Chadema kuachana na mpango wake wa kutaka kupika takwimu za uongo anazosema yeye zinazolenga kuwahadaa wananchi wakati wa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Makalla amesema akimnukuu makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kuwa Chadema haitasimamisha mgombea kila kijiji. Hata hivyo, wanapanga kutoa taarifa ya chama kuhusu uchaguzi Novemba 27. Uchaguzi huo Novemba 27. Kama mko najihami sana hivi. Au ndo kazi ya uenezi ile.
Sema nani? Asante, nilikuwa nakuja huko. Unakumbuka wiki kadhaa kabla hujaenda, wiki kadhaa tulizungumza hapa.
Kazi ya uenezi. Kazi ya uenezi.
Bwana kwamba mzee vipi mwenezi inakuwaje mwenezi? Kwenye hivi kwenye majukwaa kwamba huwezi kupita na kueneza chama.
Uenezi hapa.
Yaani kukieneza chama yani sasa nakieneza na Chadema au?
Si ndio hapo anaeneza hivyo. Sasa huwezi kutaja huku bila kutaja huku.
Sio kweli bana.
Unaweza kutaja huku bila huku.
Mimi naweza vizuri.
Ndio jambo lako hapa silioni. Sawa.
Yaani kwamba ukienda kwenye majukumu yale, jambo langu tena bado. Ngoja niende. Sasa sawa nimekuelewa.
Sio kule, sio kule, achana.
Sasa unajua umesikia mjomba? Unaweza kueneza bila hata kuna nini. So kila siku akisimama aanze na ya pili.
Unaweza kueneza habari za
CCM
exam bila kutaja habari za kisa kweli.
anaweza kueneza CCM yake tu vizuri. Akaendelea zake taratibu tu na wenye chama chao akamuelewa na maisha mengine yanaendelea. Kwa too much na yenyewe. Akisema tunatafutana nini?
Huyu hapa Amos Makalla akiwatahadharisha anaofikiri wanataka kupika takwimu.
Ila kupika sasa ni issue nyingine.
Yeye sasa ndo ni yeye sasa anazungumza, sio sisi tena.
Hapo sio sisi tumsikie akikieneza.
Huyo ni Makalla sasa.
Nilisema makamu mwenyekiti Tundu Lissu ametamka bayana kwamba Chadema hawana uwezo wa kuweka wagombea kila maeneo. Huyo ni makamu mwenyekiti. Baada ya kusema hivyo, sasa wamejipanga kumrushia madongo. Mlisikia jana wanasema katika mkoa wa Dar es Salaam tumeweka wagombea 540. Waongo. Yote ni kumpinga Tundu Lissu. Na leo najua Mnyika ataongea, anataka kutoa takwimu za kusimamisha wagombea, kuwahadaa Watanzania kwamba wamejipanga. Takwimu hizo hata kabla hazijataja ni za uongo. Hawajajipanga, wamepoteza muda mwingi kwenye maandamano. Uchaguzi huu hawajajipanga. CCM oye!
Haya bana, Amos Makalla huyo.
Lazima kwa kwenye kukieneza lazima kuna dakika kadhaa hivi za vyama vingine.
Ukieneza hata wale wenyewe wakiwa wanaeneza cha kwao wanatajaga hiki.
Lakini sio dakika nyingi.
Wewe sasa usipangie mtu dakika.
Kwa hiyo unapiga tu unavyotaka.
Unaanza kupangia tu dakika za unaanza kupangia tu dakika za kueneza mjomba.
Mara kwenye lazima utaisikia hiyo wale. Bwana.
Lazima tuwataje kidogo.
Sasa cha kwako unaeneza saa ngapi bwana mwenezi?